Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba kwa mwaka huu bei ya ufuta, bei ya mbaazi ni nzuri sana. Lakini waziri wangu huyu halali anahangaika sasa kuweza kuipandisha bei ya korosho. Sasa kwenye korosho tuna changamoto ndogo kwamba korosho tunazoziuza tunauza korosho ghafi badala ya korosho zilizobanguliwa. Sasa ukiuza korosho ghafi maana yake nini? Maana yake umewapa malighafi wengine nchi nyingine. Na malighafi gani? Malighafi ya korosho yenyewe kama chakula, lakini malighafi ya maganda kwenda kukamua mafuta ya korosho ambayo nayo yana bei duniani. Lakini jengine, mmewapelekea ajira, mmezitoa ajira hapa, mmezipeleka kwao. Sasa kwa kutambua hiyo, serikali yenu tunajipanga kubangua korosho zetu ndani ya nchi. Tutajenga pale Mtwara kongani kubwa ya kubangua korosho, lakini kwa mipango tulionayo na waziri, hata kiwanda basi cha saizi ya kati kubangua korosho za huku Lindi, halafu kwa pamoja tuweze kuuza zikiwa zimebanguliwa na tupate faida zaidi ya zao la korosho kuliko tunavyofanya sasa. Kwa tukiweza kupandisha bei ya mazao matatu, ufuta, korosho na mbaazi, mambo yetu wana Lindi, wana Mtwara yatakwenda kuwa mazuri zaidi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.